Lakini huyo mtu unakuja kugundua kwamba alikopa mkopo, lakini ule mkopo haukuwa na manufaa yoyote kwake zaidi ya yeye kuanza kukatwa na kuanza kuumia na kulia kwa sababu hakuwa anawekeza.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini pia tumezoea kusikia kwamba uwekezaji ni lazima uwe na kampuni kubwa, uwe na kipato kikubwa.
Mm. Mm.
Lakini leo kwa sababu mkufunzi yuko hapa, atatuelezea aina bora ya namna bora nzuri ya kuweza kuwekeza hata kama una kipato cha chini, una kipato cha kawaida, hauna kampuni, hauna biashara kubwa.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo karibu sana Amos, hapa ni
Mm. Asante sana.
Festo. Mama mwita jina la
nyumbani.
Yeah.
babake.
Festo Amos, umenisaidia pia.
Yeah. Actually, it's okay.
Unaweza pia ukazungumza na majirani kwa sababu majirani ndo wanataka kusikia zaidi na kutaka kujua kupata hiyo elimu.
Mm. Okay. Mm.
Na kama yule yuko nyumbani, yuko kwenye biashara, yuko kwenye daladala, yuko popote, yawezekana pia naye akawa ni mmoja wapo ambaye huwa hawekezi, akawa na tafsiri kama ambayo nilikuwa nayo mimi kwamba naamini kwenye kuwekeza lazima niwe mfanyabiashara mkubwa, niwe na kampuni, niwe na hela nyingi.
Mm. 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 Ndio. Mm. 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 Kweli. Mm.
Maana nitakwambia mimi na 100,000 nawekeza nini sasa?
Mm. Ndio.
Nawekezaje? Kwa hiyo karibu sana
Mm. Asante sana. Hongereni pia kwa kipindi cha Jirani, na hapa ni nyumbani.
jirani. Okay, asante. Hapa ni nyumbani, kwa hiyo jisikie uko nyumbani, jisikie uko huru sana.
Mm. Na tuko mwaka wa mbele.
Tumewashika.
Yaani tumewashika kweli kweli.
Mm. Mm.
Kwa majina labda mimi nimekutambulisha, lakini huenda una majina yako ya ubatizo mengine si hatuyajui.
Mm. Yes. Okay. Sawa, asante sana. Jina langu official ni Festo Amos, ni mwandishi wa vitabu lakini pia ni mkufunzi wa elimu ya fedha iliyoidhinishwa na Benki ya Tanzania, inaitwa CFE, yani Certified Financial Educator, ambaye benki wametuthibitisha kwa ajili ya kutupa ile thamani lakini pia kibali na ithibati kwamba we deserve to speak about finance.
Mm. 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 Okay.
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 Tunastahili kuzungumza kuhusu uchumi kwa ngazi ya mtu binafsi na jamii na taifa kwa ujumla, kwa sababu taifa ili likue kiuchumi inategemea ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa leo tunapozungumza katika kipindi cha Jirani hapa nyumbani, tunazungumzia kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Mm. Mm.
Uchumi wa mtu mmoja katika ngazi ya familia ndio inapelekea uchumi wa familia kujengwa.
Mm.
Yes.
Mm.
Uchumi wa familia ukijengwa katika familia moja na nyingine, uchumi wa jamii unaimarika.
Mm.
Uchumi wa jamii na jamii ukiimarika, uchumi wa taifa unaongezeka na unakua. Kwa hiyo leo tunazungumza katika ngazi ya uchumi, lakini uchumi umegawanyika katika maeneo makubwa matano ambayo ni ya muhimu zaidi.
Mm. Mm.
Eneo la kwanza ni mtazamo.
Mm.
Tunaanza na imani ya mtu, mawazo ya mtu na anavyoona mtu ndani yake, kwa sababu kama hujioni unaweza kufanikiwa, ina maana huwezi.
Mm.
Hata ukipata fedha utakuwa unatawanya tu, kwa sababu ndani yako hujioni kama unastahili. Ndio ile unakuta mtu anaamini kwamba utajiri, fedha nyingi na mafanikio wanastahili watu fulani fulani tu.
Mm. Mm.
Labda kuna watu walizaliwa ili wamiliki uchumi, lakini kuna wengine walizaliwa kwa ajili ya kuja kusindikiza wengine. Sasa ukishaanza kujiona unastahili, ndio uchumi unaanza kukuzingatia.
Mm.
Na fedha ina kawaida moja ambayo inaweza nikaita ni tabia nzuri au mbaya, kwa sababu fedha ikifika kwenye mikono ya mtu inaanza kuona hali ya moyo wako.
Mm. Mm.
Kama moyoni mwako unajiona hustahili, inaondoka kwenda kwa wanaojiona wanastahili.
Mm. Yaani hapo tunazungumzia kibali.
Kumbe.
Mtu anakosa kibali cha kuwa na kutunza ile hela.
Yes. Imani ina nguvu ya kuamrisha akili iuamuru mwili uwe na tabia zipi.
Mm. Okay.
Cha pili ni tunazungumzia kitu kinaitwa kipato. Baada ya mtazamo tunakuja kwenye kipato.
Mm.
Kipato inahusisha zaidi kile ambacho mtu anafanya ili kimsaidie kupata fedha.
Mm.
Inawezekana ikawa ni ajira au kazi binafsi.
Yes.
Mm.
Kitu cha tatu tunazungumzia usimamizi wa fedha.
Mm.
Hapa tunazungumzia nidhamu ya fedha, tunazungumzia mambo ya bajeti, tunazungumzia kuishi chini ya kipato.
Mm. Mm.
Ndo hapa tunapokutana kipengele cha mikopo na madeni.
Mm.
Kwa sababu mtu akishindwa kusimamia fedha vizuri ndo anaangukia kwenye madeni mabaya yanayotokana na kutumia fedha zaidi ya kipato chake.
Okay. Mm. Mm.
Eneo la nne ni eneo tunaita uwekezaji, ambao ndo leo tunajikita hapo, kwa sababu ukiwa na nidhamu nzuri ya fedha ukaishi chini ya kipato, ile fedha inayobakia ambayo tunasema ni kwa ajili ya saving, kwa ajili ya akiba, ndio baadaye tunaielekeza kwenye malengo ya kuwekeza.
Mm.
Na tuna uwekezaji wa aina mbili, uwekezaji wa muda mfupi na uwekezaji wa muda mrefu.
Mm. Mm.
Na kuna uwekezaji tuli na uwekezaji hai, active na passive investment.
Mm.
Sasa hapa lazima ujikague wewe kulingana na malengo yako na mtazamo wako, unataka kwenda wapi.
Mm.
Na mwisho, kipengele cha mwisho Uhuru wa kifedha. Sasa uhuru wa kifedha inatokana sana na kujenga tabia ya uwekezaji kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima kila mtu ajikumbuke na ajikumbushe kwamba kila siku uchumi unaanzia kichwani, halafu nakuja kwenye kazi, kipato anachokipata mtu, then tunakuja kwenye nidhamu, usimamizi wa fedha, baadaye tunakuja kwenye ile fedha inayobakia au unayoisave unaipeleka wapi? Uwekezaji. Then tunazungumzia kwamba upambane mpaka ufike hatua ambayo unaweza kuwa huru na maisha yako yakawa yanaenda bila wasiwasi. Hapo tunasema umeimarika na umejijenga kikamilifu kwenye uchumi.
Sawa, sasa tuende kwenye maswali ya msingi ambayo huwa majirani wengi tunajiuliza ama wanajiuliza kuhusiana na uwekezaji.
Yes.
Kwanza kabisa mtu atajiuliza, mimi natakiwa niwe na kipato kiasi gani ili niweze kuanza kufanya uwekezaji?
Yes. Safi.
Na hapo ndo tunaingia kwenye ile kauli ya Umi kwamba kuna watu wanafikiri kwamba ni lazima awe na pesa nyingi sana ama uwekezaji ni kwa ajili ya watu fulani tu, makundi fulani, kwamba wewe ni tajiri una kipato kikubwa sana ndio unaweza kufanya uwekezaji.
Okay. Labda tuliweke hili jambo clear kwamba uwekezaji sio kwa ajili ya matajiri. Uwekezaji ni kwa ajili ya watu wenye ndoto za kitajiri.
Okay.
Yes.
Irudie tena hiyo kwa herufi kubwa.
Uwekezaji sio kwa ajili ya watu ambao ni matajiri, sio kwa ajili ya matajiri, bali uwekezaji ni kwa ajili ya watu wenye ndoto za kitajiri.
Mpo majirani?
Okay.
Yes. Kwa hiyo jirani ambaye anatusikiliza muda huu, lazima tukumbushane kwamba hatutegemei wawekezaji wawe ni wale ambao tayari wana fedha, bali tu waone watu ambao hawana zile fedha ambazo tunaweza tukawatazama na kuwachukulia kama wameshafanikiwa, ila tuwaone watu ambao kile kile kidogo walichonacho wanakitumia kuonesha kuna mahali wanataka kwenda. Kuwa na ndoto ni bora zaidi kuliko kuwa na uwezo, kwa sababu wanasema wahenga kwamba penye nia pana njia. Inaanza nia, njia inafuata.
Yes.
Mtu ambaye ana nia ya kuwekeza atatafuta namna ya kuwekeza. Labda tuwasaidie labda njia za kupata kwanza fedha ya kuwekeza, maana wengi watajiona kwamba mimi sina fedha ya kuwekeza. Njia ya kwanza ya kupata fedha ya kuwekeza ni kutenga kwenye kila unachokipata sehemu maalum.
Ndio.
Ndio maana wataalamu wanashauri angalau 10% mpaka 20% au zaidi, asilimia kwenye sehemu ya kipato chako. Njia ya pili, unachukua fedha zote za madeni unazolipwa, unatakiwa uzielekeze kwenye uwekezaji. Njia ya tatu ya kupata fedha ya kuwekeza ni fedha yoyote inayokuja nje na mipango, tunaziita irregular income au emergency income. Kuna fedha inakuja kama dharura kwa sababu haikuwa kwenye mpango wa kile kipato chako rasmi ambacho tunaita regular income ya kila mwezi au kila baada ya kufanya kazi.
Okay.
Fedha yoyote ya ziada unayoipata, marupurupu, bonus, zawadi, akili ya wawekezaji huwa wanaipeleka ile fedha kwenye kuwekeza. Lakini fedha nyingine ambayo unatakiwa uiwekeze ni ile fedha inayokuja unapopata ongezeko la mshahara, ongezeko la kipato. Wengi fedha ikiongezeka wanaongeza matumizi, ndio maana wana practice kanuni inaitwa Parkinson Law.
Yes.
Parkinson Law inasema kwamba maskini ni wale wote ambao fedha ikiongezeka au kipato kikiongezeka wanaongeza matumizi kwa ajili ya kwenda kujifurahisha, kujirusha na kula bata. Wengine wanaishia kuchukua ile fedha na kwenda kutatua matatizo waliokuwa nayo, ambayo yale matatizo yanaendelea kupoteza fedha zaidi. Badala yake, wawekezaji wenye maono, kila fedha ya ziada na kila ongezeko la kipato wanakielekeza kwenye kujenga future. Ndio maana uwekezaji ni kwa ajili ya kuijenga kesho bora.
Okay. Hapo kwenye nidhamu ya pesa hapo tunapokuja kwamba kipato kimeongezeka kuweza kumaintain maisha uliokuwa nayo kabla hujafikia kipato hivyo. Hivi inawezekana? Kwa sababu hiyo kauli pia umeisema pale awali kwamba unakuta mtu pale anapopata pesa zaidi, kapanda cheo kiasi
Yes.
Matumizi yanaongezeka.
fulani na matumizi yanaongezeka. Si kwamba mtindo wa maisha kuna namna unabadilika, kwa hiyo automatically vitu vinabadilika pia.
Kulingana na kile kipato vyenyewe.
Sasa naomba hapa tuwekane sawa majirani, na hapa ni nyumbani
First.
Ndio.
Ndio.
na tuko mwaka wa mbele.
Kabisa. Nimependa hiyo.
Tukumbushane, naomba niwakumbushe majirani wote kwamba hapa ni nyumbani na uchumi unajengwa kuanzia nyumbani.
Yes.
Kwa hiyo ongezeko la kipato, ongezeko la fedha ina tunasema reaction za aina mbili. Kuna kuongeza matumizi kimkakati na kuna kuongeza matumizi kwa hisia. Kuongeza kwa hisia ni ile kusema, oh, Hatimaye Mungu amenikumbuka.
Mm.
Hebu ngoja nikapate na kale kagauni kidogo. Hebu ngoja nikanunue na ile simu mpya iliyotoka. Hebu ngoja na mimi nipate zile fashion za kisasa.
Eh.
Mm.
Mm.
Maanake haya ni matumizi ya kihisia. Lakini matumizi ya kimkakati, hata kama fedha imeongezeka, ili hata matumizi yako yakiongezeka usiathiri ukuaji wako wa kiuchumi, inapaswa iende kwa mahesabu.
Ah. Mm.
Kwa mfano, bajeti yako ya matumizi ilikuwa ni 50%, alafu bajeti nyingine 50% huku ilikuwa ni kwa ajili ya matumizi mengine kama vile akiba, uwekezaji, dharura na kadhalika.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Ina maana ile fedha inayoongezeka unatakiwa uingize kwenye ile formula yako ya nini, ya bajeti.
Mm.
Ina maana kama imeongezeka labda milioni 1, 50% yake itabakia pale pale, na asilimia ile 20 labda ile 20 kwa ajili labda ya uwekezaji, nayo itaendelea kuongezeka vile vile, haitaathiri.
Mm.
Shida ya wengi inakuja hapa. Hapa naomba majirani tusikilizane.
Ndio.
Mm.
Shida ya wengi inakuja pale unapochukua ile fedha yote iliyoongezeka unaipeleka kwenye jambo moja ambalo sio la kiuzalishaji.
Okay.
Mm.
Na hapa ndipo ukiweza kuchomoka kwenye huu mtego wa kihisia, emotional trap, mtego wa kihisia unaosababisha fedha za wengi kutokaa kwao,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
utakuwa umejenga stamina ya kujisimamia na kujidhibiti. Na matatizo mengi yanatokana na shida ya kushindwa kujitawala, self control.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Maana wengine anakwambia mie hela yangu inapita tu. Yaani nikipata hela mimi sijui nina pepo,
Mm.
Okay.
hela haikai, nikichomoa tu kwenye milioni 1 baada ya masaa kadhaa pesa yote imepukutika.
Okay, changamoto ni kweli.
Ndo mambo mengi tunakutana nayo. Unakumbuka nilikuwa nakwambia kuhusiana na yule msichana, anakwambia ni hata apate milioni 5.
Kayaelezea hapo Festo. Mm.
Yaani unampa milioni 5 wiki haimalizi.
Yes.
Anajikuta analipa huku, analipa huku, amekopa huku, anakimbiza na huku. Kwa mwisho wa siku anakuwa tena broke, anaanza tena upya.
Okay.
Anakwambia ana pepo. Sasa sijui ni pepo gani anaichukua hiyo.
Kuna wazo hapa nimelipata.
Hatari. Mm.
Tuwasaidie majirani namna ya kuepuka upotevu wa fedha kwa usiokuwa rasmi. Namna ya kuepuka upotevu wa fedha usiokuwa rasmi.
Potezi usiokuwa rasmi.
Sasa hiyo nadhani tuiweke mwisho, turudi kwenye topic ya msingi tuimalize kwanza, ili kama hatujaimaliza basi hii tunaweza tukaiweka pending,
Okay. Msingi uwekezaji. Okay.
Siku nyingine.
tukatandika jamvi, tukaja tukakaa tena tukaiongelea, kwa sababu nao ni topic pana sana.
Unajua ni kwa nini?
Mm.
Kwa sababu hatuwezi kuzungumzia uwekezaji tukamsaidia jirani katika familia yetu hapa nyumbani ikiwa hatujamsaidia kuepuka kwanza upotevu wa fedha, kwa sababu hatuendi kuwekeza maneno eti.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Hatuendi kuwekeza labda mawazo peke yake, tunaenda kuwekeza fedha.
Mm.
Kwa lazima ulinzi wa msingi kuliko vyote uanzie kwenye kuwa na uwezo wa kukifanya kile kilichopatikana kibakie kwetu.
Mm.
Kwa sababu tunasema kila fedha unayoipata kuna vitu viwili, kuna mkate alafu kuna mbegu, kuna tunda alafu kuna mbegu.
Mm.
Tunda ni kwa ajili ya matumizi ya leo, mbegu ni kwa ajili ya baadaye. Na ukipata ile fedha hakikisha unatenga kwanza sehemu ya mbegu pembeni.
Mm.
Ndio tunasema jilipe mwenyewe kwanza, pay yourself first.
Okay.
Na hizi ndizo kanuni ambazo huwa zinatuongoza tunapohitaji kuanza kuishi maisha ya uwekezaji.
Mm.
Jifunze tabia ya kutenga fedha pembeni kwanza.
Mm.
Hii iwe ni kwa ajili ya uwekezaji, kuijenga kesho iliyo bora.
Mm.
Jirani, huwezi kujenga familia yenye uchumi imara kama unaanza kufanya matumizi kwanza ukitarajia kwamba fedha itakayobakia mwishoni
Mm.
Ndo uwekeze.
ndiyo ije kutumika kwa ajili ya akiba na uwekezaji. Hapana, tunaweka akiba na kuwekeza kabla ya matumizi.
Mm.
Hatuanzi kutumia ndipo tutarajie kuja kuweka akiba na kuwekeza baadaye, kwa sababu tabia ya fedha ni kama vile maji na unga unapotaka kutengeneza ugali.
Mm.
Maji siku zote yanapatikana kwa wingi, lakini unga uko limited.
Mm.
Unga ni kama kipato, alafu maji ni kama matumizi.
Mm.
Unapotaka kubalance vizuri, unapima kwanza unga, ndipo unapima maji.
Mm.
Unaangalia kiwango cha unga ulionao, ndipo unaenda kuangalia maji yako, ndipo uweze kupima kiwango ambacho kinaendana. Kwa hiyo hatuangalii kwanza shida, matatizo, dhiki na shida, vitu ambavyo tunavihitaji.
Mm.
Tunaangalia kwanza kipato chetu, ndipo tunakata sehemu ya mbegu kwa ajili ya kujenga kesho.
Mm.
Ndipo tunakuja kutumia ile fedha kuifiksi kwenye yale mahitaji kwa kiwango cha maisha yetu. Kila ndege huruka kwa bawa lake na kila mbuzi anatakiwa kula kulingana urefu wa kamba yake.
Mm.
Hatupaswi kusahau hiki kitu. Kuepuka upotevu wa fedha. Moja, ukipata fedha ukiwa na furaha, usiende kutumia fedha.
Mm.
Tulia kwanza, akili itulie na hisia zitulie. Relax kwanza.
Majirani wanaelewa hapo. Ashapata hela na kwambia hela yangu ni jibane kisa nini? Hawezi kutulia, anachanganyikiwa.
Yaani kwa kweli mimi nakwambia hivi, elimu ya fedha ni pana, mbali na
Muhimu sana.
Yani ukinai nafsi yako kwa sababu unajua ile hela inatutiaga uwehu.
haya.
Ukishaishika hivi hela unachanganyikiwa. Sisi wengine ukiwa tuna 50,000, yani inakuchanganya kichwa na akili, yani hapo unataka si uende wapi utengeneze kucha, yani ili mradi tu ile 50,000 iishe kwanza kwa siku.
Ndio.
Unaweza ukaitumia kwenye kucha tu peke yake kusafisha miguu. Ndio tuko hivyo. Kwa hiyo sasa kumwambia jirani ameshika burungutu la hela hivi, we anachanganyikiwa.
Hapo sasa.
Umi, tuambie kuhusiana na Azam TV, alafu tutarudi kwa Festo atuambie ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia
Yes.
Hey.
kabla sijaanza kufanya uwekezaji.
Yes.
Sawa, tukiwa na Azam TV burudani kubwa 4 ndani ya Max TV. Bila shaka Festo utakuwa na Smart TV nyumbani.
Okay.
Ile Smart TV yako pale nyumbani hutakiwi kuitazama tu, kuingia tu YouTube peke yake. Unachotakiwa kukifanya, kwa sababu ni Azam TV Max, wana burudani 4 ambazo ni tamthilia, filamu kali.
Okay.
Zile filamu bwana zina maudhui bora. Kuna maudhui ya mapenzi, kuna maudhui ya familia, kuna maudhui pia ya burudani.
Sawa sawa.
Tunaelimishana kupitia hizo filamu. Na unaweza kufanyaje kuweza kulipia? Unalipia 2000 tu, ambapo unaingia kupitia debit card ama mobile money kupitia simu yako ya mkononi. Unaenda kwenye ile sehemu imeandikwa movie, una click pale.
Okay. Okay.
Ukisha click mambo yanakuja, unachagua tamthilia yako ambayo unaitaka, unaitizama ndani ya siku 4 mfululizo, ndani ya wiki nzima kuna filamu 4.
Okay. Kiroho safi.
Kuna Maisani, kuna Couple Goals, kuna Green Tanzanite, lakini pia kuna Jenina.
No.
Hizi zote ni tamthilia nzuri ama ni filamu bora kabisa ambazo sasa hivi hutakiwi kuanza kuwaza mie nitafanyaje, maana yake sijui kuna part 1 part 2. Tumewarahisishia mambo. Ingia kwenye simu yako ya mkononi, pakua app ya Azam TV Max na moja kwa moja uende kwenye movies, chagua movie unayoitaka, tizama pale.
Wow.
Hutaki kuongea na mtu, umeamka sikio una stress zako nyingi, umeshatumia hela vibaya, uwekezaji hujafanya. Kwa hiyo unaenda pale unasema mimi nataka niangalie Green Tanzanite na kitu gani? Unatazama kwa uzuri kabisa na mambo yanaendelea. Kwa hiyo jamani, tuendelee kujimaxishe kwa kutumia Azam TV Max, kwa sababu burudani ni popote.
Okay. Wow.
Kupitia simu yako ya mkononi popote unapokuwepo unaweza ukatazama, lakini pia kama uko nyumbani, kama unatumia Smart TV, basi una uwezo pia wa kufanya hivyo.
Safi sana. Safi sana.
Majirani, tuko Jamvini bado na tuko na Festo Amos. Huyu ni mkufunzi wa masuala ya kifedha ambaye ameidhinishwa kabisa na Benki Kuu ya Tanzania ili kuweza kuelimisha ama kutoa elimu hii kuhusiana na masuala ya fedha.
Yes.
Ni mwandishi pia wa vitabu.
Yes.
Kwa hiyo naamini kupitia yeye tutajifunza mengi. Umi kazungumzia kuhusiana na wanawake na namna ambavyo tunatajwa kutokuwa na nidhamu ya fedha pale ambapo tunaipata.
Yes.
Unaweza ukawa umepanga pesa yangu nikipata nikafanyia kitu fulani, ukakutana na mkoba ukasahau kabisa mipango imekaaje.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani kupitia vitu ambavyo unafundisha, naona hapa una kitabu Uchumi wa Mwanamke, mwongozo wa mwanamke kutimiza ndoto zake za kifedha.
Ndio. Yes.
Majirani, tutaweza kunufaika na elimu hii kwa nyakati tofauti. Sasa turudi kwenye masuala ya uwekezaji.
Yeah.
Ni vitu gani vya muhimu ama vya msingi natakiwa nivizingatie kabla sijaanza uwekezaji?
Ndio. Jambo la kwanza, mambo ya kuzingatia unapotaka kufanya uwekezaji. Cha kwanza, lazima kwanza uwe na maono. Maono yanakuongoza nini ufanye na nini usifanye, na hauwezi kuwekeza kwenye kila eneo. Kwa hiyo maono yatakusaidia kuwa na vipaumbele. Ndio maana kwenye uwekezaji kuna kanuni inaitwa diversification of your investment, kutawanya mbegu zako za kiuwekezaji. Lakini katika kutawanya hatushauriwi kununua kila aina ya hisa labda, kufanya kila uwekezaji. Hapana, uwekezaji unatakiwa pia uwe na vipaumbele vyake, uwe na sehemu ambayo utawekeza kwa asilimia kubwa, sehemu kubwa ya fedha zako ambayo ndo sehemu ya maono yako, kwamba utajiri wako au uhuru wako wa kifedha unatakiwa kujengwa kwenye eneo gani kubwa zaidi, huku kwingine kuwe ni kama sehemu ya kudiversify.
Okay.
Kudiversify, tunajenga kwanza kitu kimoja kinaimarika, au kimoja tunakipa kipaumbele na nguvu zaidi, kwa sababu ndicho kitu ambacho tumekipa nguvu zaidi, kama labda ni kwenye ardhi, kwenye hisa, kwenye vipande. Wekeza sana kwanza kwenye eneo ambalo unalielewa zaidi, unalijua na unalipenda na una maono nalo kwa ajili ya kutengeneza future yako kubwa zaidi.
Na jambo la pili, angalia kwanza malengo yako, kwa sababu kwenye uwekezaji kuna malengo makubwa mawili.
Mm.
Kuna malengo ya kupata faida ndogo ndogo za muda mfupi za mara kwa mara, lakini kuna malengo ya kujenga utajiri au uchumi imara wa muda mrefu baada ya miaka kadhaa, labda miaka 5, 10 au 20.
Mm.
Hakikisha unatambua malengo yako ni ya muda mfupi au ni ya muda mrefu.
Mm.
Nataka kukuza mtaji au nataka kupata gawio.
Mm.
Lakini jambo la tatu, hakikisha unaangalia uwezo wako wa kutake risk. Tunasema risk appetite.
Mm. Mm.
Uwezo wako wa kutake risk ni mkubwa kiasi gani? Kuna watu ambao kwanza wanaogopa kupoteza, lakini kuna watu ambao tunasema ni conservatives, watu ambao yani ni kama wako nusu nusu, wakati mwingine wako tayari kulinda walichonacho, hawana tamaa ya kile ambacho wanakihitaji, ila wanataka zaidi kusecure kile walichonacho. Ndio maana tunasema kwenye kanuni za uwekezaji, hakikisha kwanza usalama wa mtaji unakuwa kipaumbele cha kwanza.
Mm.
Kabla hujapata unachokihitaji, hakikisha unalinda ulichonacho kwanza. Shika ulichonacho vizuri ili hicho kitumike kama mbegu ya kupata kile ambacho hauna.
Mm.
Kwa hiyo inakusaidia sana kwa ajili ya kulinda na kusalimisha mtaji wako, kwa sababu mtaji ukiupoteza ni hasara.
Mm.
Tamaa ya kutaka vitu vingi ndio vile unakuta watu wanatapeliwa kwa sababu wanawekeza kwenye maeneo ambayo kwanza hawayajui, lakini pia wanawekeza kwenye maeneo ambayo ni hatarishi. Hakikisha unaangalia uwezo wako wa kutake risk. Kama uko tayari kutake risk kubwa, maana yake utakuwa unawekeza sehemu ambazo zina faida kubwa, lakini pia hata kama zina risk uko tayari kuchukuliana na lolote litakalotokea, kwa sababu tunasema kwenye uchumi kwamba kupoteza ni sehemu pia ya kujifunza.
Mm.
Tunasema either you win or you learn.
Bwana. Ila ngumu kumeza.
Sana.
Lazima ujiangalie kwanza uwezo wako wa kukabiliana na hiyo hali.
Yes.
Maana kuna mwingine akipoteza, unaweza ukapata milioni 10 yako ya kwanza ukaiwekeza sehemu ambayo ni hatarishi, ikapotea na ukachanganyikiwa, ukajikuta unapoteza mwelekeo, unakata tamaa kabisa ya maisha.
Mm. Lazima we.
Kuna wengine wanachukua maamuzi magumu, wanaweza hata wakajitundika, nasema hii fedha nimeitafuta tangu
Eh. Mm.
Kwa shida.
nazaliwa, sijawahi kuipata.
Alafu nimewekeza imepotea.
Wengine wanachanganyikiwa, wanapata mpaka magonjwa ya afya ya akili kwa sababu ya kupoteza mtaji wako.
Ni kweli.
Kwa hiyo hakikisha unakuwa very sensitive kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mtaji wako unakuwa kipaumbele cha kwanza. Linda sana ulichonacho ili ukitumie kimkakati kwa akili na kwa hekima ili upate kile ambacho hauna. Lakini jambo lingine tunasema usiige wengine, ishi maisha yako.
Mm.
Okay.
Sio kwa sababu wengine wamefanya na wewe unafanya. Na kuna kanuni inasema usifanye vitu kwa sababu vinafanywa na watu wengi, na usiogope kufanya vitu kwa sababu havifanywi au vinaogopwa na watu wengi.
Mm.
Tunasema hivi kwamba usahihi wa maisha unatokana na mtu binafsi. Ndio maana hata uzuri wa mtu unatokana na macho ya mtazamaji.
Okay.
Mm.
Yes, kwa mapenzi hayaigwi.
Mm.
Usiige mapenzi ya watu katika uwekezaji. Wekeza kwa akili, kwa hekima na kwa mipango na kwa utaratibu, sio kwa hisia, kwa mhemko na kwa kuiga watu wengine. Siku yakikugeuka, mwenzio anaweza kawa alikuwa kwenye uelekeo wa ndoto zake na malengo yake. Alafu wewe unajua kuna baadhi ya uwekezaji ambao haukupi faida ya mapema, ya haraka, ila matokeo ya faida unaweza kuiona baada ya miaka 5, 10 au 20. Sasa huyu yeye anawekeza kwa ajili ya malengo ya baadaye, kuja kutengeneza kizazi cha baadaye, lakini wewe malengo yako labda fedha hii ulionayo ndio tegemeo lako.
Mm.
Kila kitu ule hapo hapo, lipe kodi, usomeshe watoto. Hiyo kweli lazima uchanganyikiwe.
Kwa lazima ujitahidi kwanza kujitambua wewe ni nani, unataka nini kwenye maisha yako na unatakiwa kupita njia gani. Sio kila njia inamfaa kila mtu.
Hayo
Mm.
Kuna njia, yes, kuna njia zinawafaa.
maneno nimependa, sio kila nje namfaa kila mtu.
Yes, hakikisha unatambua wewe ni nani na njia yako uitambue vizuri, ujue hii inanipeleka kule nakotakiwa kwenda.
Mm.
Hii itakusaidia sana. Lakini jambo lingine, epuka tamaa na hofu. Tamaa inakuja wapi? Ni pale ambapo nasikia sehemu fulani kuna faida kubwa, au umewekeza labda sehemu fulani, umeona imebadilika hali kidogo, unataka kwenda kuuza labda hisa zako, umesikia labda hisa ya kampuni fulani imeshuka kidogo.
Mm.
Kwenye hisa kwa mfano tunasema hivi, hupati hasara mpaka vitokee vitu viwili.
Mm.
Ndiyo.
Moja, uuze kama hisa ziko chini ya bei uliyonunulia. Mbili, kampuni ifilisike au ianguke kabisa. Kwa mfano makampuni tulionayo kwa hapa Tanzania, sitayataja kwa sababu za kibiashara.
Yes.
Ndio.
Kwa makampuni tuliyokuwa nayo katika soko la hisa, mfano makampuni ya benki tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Hivi kuna benki unaweza kaniambia kweli kuna benki inaweza ikafilisika, lakini kwa benki hizi kubwa kubwa unaweza kaniambia kwamba ni rahisi kesho kesho kutwa kasikia benki fulani hizi ya kwanza, ya pili, ya tatu ambazo ziko kwenye top performing banks in Tanzania kwamba zinaweza zikaanguka, kwamba zimefilisika, zimekufa. Ni ngumu, maana yake inaweza ikashuka kutokana tu na trend ya kibiashara.
Hapana, hapana, ni ngumu.
Kwa hiyo lazima uepuke hofu ya kuogopa kupoteza, ili usije ukauza hisa zako mapema wakati ulitakiwa Pengine ilikuwa ni biashara, kwenye mzunguko wa biashara kuna kupanda na kushuka, and it is okay.
Na kushuka.
Ni sahihi. Hata wewe kwenye maisha yako, hata afya yako, kuna wakati nayumba, leo unajisikia hivi, kesho hujisikii vizuri, na ni kawaida. Hata biashara, uchumi ni kama kiumbe, hela ni kama kiumbe. Kuna wakati fulani kwenye movement zake, kuna wakati inaweza ikaleta hali fulani ambayo ni nzuri zaidi, wakati mwingine ikakupa hali ya kutafakari ili ujifunze. Maisha hayakaririwi, lazima tujifunze kuishi kulingana na nyakati, majira na hali iliyokuwepo. Na ndio maana naambiwa usichoweza kukibadilisha, badilisha mtazamo wako.
Okay. Sawa sawa. Ni umemaliza hivyo ambavyo ulikuwa unavizungumzia?
Yes, nilikuwa najaribu kuweka msingi wa mambo ya kuzingatia kabla hujafanya uwekezaji.
Sawa, ni sahihi kuwekeza pesa yote ambayo unataka kufanyia uwekezaji kwenye mfuko mmoja kwa wale ambao wanataka kufanya uwekezaji mkubwa, ama ni heri ukafanya uwekezaji kwenye mifuko tofauti ama sehemu tofauti za uwekezaji?
Sawa. Safi, swali zuri sana. Naomba niliweke katika makundi mawili. Kundi la kwanza, kama ni uwekezaji ambao bado hujaufahamu kwa undani sana, ila unataka kuanza kutesti soko, anza kidogo kidogo, taratibu, usiwe na haraka. Lakini kama ni uwekezaji ambao umejiridhisha kutokana na uongozi wa mtaalam, unajua kwenye uwekezaji tunasema sometimes unatakiwa na kocha wako, uwe na mentor wako, uwe na mshauri wako. Kuna wale mnajiita mwanasheria wangu anaumwa, mwanasheria wangu bado yuko shule.
Ndio. Yes.
Yuko safarini.
Bado yuko safari.
Hajamaliza.
Hakikisha unakuwa na kocha wako au mtu ambaye unamwamini sana, unamkubali sana, ili awe anakupa ushauri wa mara kwa mara, wa papo kwa papo, ili ikusaidie kufanya maamuzi sahihi. Hii itakuwezesha wewe, akishakupa uhakika kwamba hii kampuni au hii labda hizi hisa au labda huu uwekezaji ni sahihi, ingia. Basi unaweza ukaingia ukaweka mtaji wako, kwa sababu uko chini ya usimamizi makini. Lakini kama unajisimamia mwenyewe, hauna mtaalamu nyuma yako, lakini pia bado hauna uhakika wa kujitosheleza juu ya mwenendo wa hii nani, au kama ni fursa mpya ya kiuwekezaji, usiingie kichwa kichwa. Ingia taratibu kwa tahadhari, kwa sababu wakati mwingine tunasema una test the market, unalijaribu soko uone linaendaje. Si dhambi kujaribu vitu vipya, lakini usijaribu, wanasema usipime kina cha maji
Bahari kwa kutumia kisigino.
wanasema wakati mwingine usipime ukali wa panga kwa kutumia shingo.
Linakuua.
Kweli.
Usipime pia
Unakufa.
Linakuua.
kina cha maji kwa kuingiza miguu yote. Kama ni kirefu umeondoka. Kwa hiyo hakikisha kama ni kitu ambacho bado hujakijua vizuri, usiingie miguu yote, ingia taratibu kwanza uweze kuangalia soko. Wakati huo huo tunashauri usiache kujifunza kwenye hicho kitu unachokiwekeza katika hicho. Kama umewekeza kwenye kampuni fulani, jifunze kuangalia trend, jifunze, angalia mwenendo, angalia historia, angalia pia management, usimamizi, angalia uongozi wa hiyo kampuni unaendaje, angalia hali ya miaka miwili mitatu nyuma imeendaje, angalia miezi mitatu minne iliyopita imeendaje katika performance ya hiyo kampuni au kwenye eneo. Lakini pia angalia mpaka sera za serikali zinasemaje kwenye hicho kitu. Lakini tambua pia hiyo kampuni ina trade kitu gani, kwa sababu kuna baadhi ya bidhaa unakuta ni bidhaa.
Hebu ngoja. Hapo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.